Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Na Chika anaingia kwa mfalme na yule mtoto mdogo, ambapo Chika analalamika kwamba mwanae Prince Jidane, mtoto wa mfalme, amemtelekeza yule mtoto, na mfalme anatoa maamuzi magumu kwamba Chika atakaa pale na yule mtoto apewe haki zote. Ile inakuwa ni habari mbaya sana kwa Prince Jidane ambaye alitarajia kufunga ndoa hivi karibuni. Na kule site tunaonyeshwa naye Titi ambaye ni mtoto wa injinia ambaye ndiye anatarajiwa kuwa mke wa Prince Jidane, naye anapata taarifa ya kwamba kule nyumbani kwa mfalme tayari Prince Jidane ameshaletewa mwanamke mwingine. Hii inakuwa habari mbaya kwani anamkataa. Sasa tunakuja kuonyeshwa kwamba pale baada ya Chika kuondoka, anatia timu rasmi kuingia kwenye jumba la kifalme kwa ajili ya kuanza maisha pale na mtoto wake ambaye ni mtoto wa Prince Jidane. Lakini pia kule Prince Jidane anaenda kumlaumu mfalme, yeye ndo kasababisha hayo yote. Kule mpenzi wake amemkataa Titi na yeye ndiyo ameleta hiyo taharuki, hivyo anazira na kuahidi kwamba ataondoka pale nyumbani hatakaa. Na alipoingia kwenye chumba chake akamkuta Chika akiwa ameshaingia kwenye jumba la kifalme, yupo tayari kuishi naye, ndipo akamfukuza kwani hakutaka kuishi naye. Na usiku ule ule Prince Jidane anaonekana yupo kwa Titi kule, akaanza kuongea naye kwa ajili ya kuomba msamaha kwa yote yaliyotokea. Hii ikawa ni habari njema kwani Titi ameenda tayari kwa mfalme, huku tunakuja kuonyeshwa manake ameshakuwa tayari kwa ajili ya ndoa na Prince Jidane. Amemsamehe yale yote na yeye yupo tayari kufunga ndoa. Mfalme anaongea na Titi peke yake kama yupo tayari kufunga ndoa na mwanae, na Titi naye anakubali, naye mfalme anakubaliana na hilo swala. Hii inakuwa ni habari mbaya sana kwa Chief na Munachi, ambapo tunaona hapo wamepagawa baada ya mpango wao kufeli. Walimleta Chika pale kwa mfalme ili aweze kuharibu ndoa ya Prince Jidane ambayo ilitarajiwa kufungwa hivi karibuni. Sasa hii ni habari nyingine ambayo ni mbaya kwao, wanapanga mpango mpya kwa ajili ya kuangamiza hiyo ndoa ambayo inataka kufungwa. Lakini pia Chika tunakuja kuonyeshwa hapa anapewa taarifa ya ndoa na Prince Jidane kwamba mimi nipo tayari kuoa na sio kukuoa wewe, nina mwanamke ambaye nitamuoa, kwani sikuwa na mpango wa kukuoa wewe. Chika anaumia sana kwani alikuwa ameingia pale kwa mfalme kama ndiye mrithi ama ndiye mke mtarajiwa wa mwana mfalme, lakini inakuwa mbaya zaidi kwake. Lakini huku tunakuja kuonyeshwa Titi naye kumbe alikuwa ana mwanaume mwingine ambaye amefunga naye ndoa, lakini walikuwa wametofautiana. Sasa huku anakutwa akiwa na mwanaume huku site. Jidane wana panic pale, wanaulizana huyu ni nani, lakini mwisho wa siku kila mtu anashika njia yake. Jidane anaamua kuondoka, lakini pia Titi naye amekasirika sana, kwani yule mwanaume wake ambaye wameshachana naye amemharibia ile nafasi yake. Baada ya hayo yote kutokea, mfalme alipata shambulio la moyo, kwani huyu alikuwa ni mwanae mpendwa ambaye alitamani ndoa yake itokee hivi karibuni. Sasa hii inakuwa ni habari njema sana kwa Chief, yeye anafurahi na anaonekana kuenjoy huku akinywa chochote kitu pale, kwa sababu ni furaha kwake kuona mpango wake unaenda kufanikiwa. Lakini hospitali huku tunakuja kuonyeshwa mfalme anazinduka, kumbe alikuwa bado hajafariki, na hivyo chifu anapagawa, anasema sasa mpango mwingine utakuwaje? Wakati mpango endapo ungefanikiwa kama mfalme angefariki, mtoto Prince Olisa ambaye ni mdogo wa Prince Jidane ndiye angekuwa mrithi wa kiti cha ufalme, lakini sasa inashindikana tena. Na hatua nyingine tunakuja kuonyeshwa huku Chief pamoja na Chika na huyu Munachi wanapanga mpango mwingine, na huu sasa unakuwa mkubwa zaidi, ambapo wanataka kumua mfalme kwa kumwekea sumu. Kumbe zile taarifa wakati wanajadili zilisikika kwa dereva wa Chika ambaye alikuwa nje, naye anatokeza anasema, nimesikia kila kitu mlichokuwa mnaongea. Sasa kama mnataka nisitoe siri, basi nipeni kiasi cha fedha. Chifu anamwahidi na kusema kwamba hela ipo unayoitaka, usiseme chochote. Wakati wanatoka nje, chifu pamoja na yule dereva wa Chika, kumbe chifu alikuwa na mpango wa kumuua ili ile siri ya kumuua mfalme isiweze kusambaa. Wapo sehemu chifu akasimamisha gari na yule dereva wa Chika akatoka mbele kwa ajili ya kurekebisha gari. Kumbe pale ndipo shambulio la chifu alikuwa anataka kumuua huyu dereva wa Chika ambaye amefahamu siri ya kutaka kumuua mfalme. Kumbe pembeni alikuwepo Prince Jidane ambaye alikuwa ametoka kwa Titi ule usiku, naye anafika pale anaona gari ya chifu imepaki. Mwisho wa siku Anaamua kuingilia ule ugomvi na kushika kile kisu ambacho chifu alikuwa ameshika kwa ajili ya kumua yule dereva. Baada ya kumwokoa dereva, anamuuliza kulikoni. Dereva anafunguka kwamba hawa watu walikuwa wana mpango wa kumwangamiza baba yako, yani mfalme, ili ndoa yako isifanikiwe. Ile inakuwa ni habari mbaya, lakini pia dereva anamwambia tuwai nyumbani, kule nako sumu tayari imeshawekwa kwenye chakula na wote watakaokula pale nyumbani basi watafariki. Huku tunaonyeshwa mfalme pamoja na hii familia yake wanapata chakula hapo, na mara ghafla mlango unafunguliwa, Prince Jidane anaingia pamoja na huyu dereva wa Chika. Wanazuia pale kila mtu ambaye ana chakula pale mezani asile kwanza, kwani kina sumu. Mfalme anashangaa inawezekanaje chakula kina sumu wakati kimeandaliwa pale nyumbani na hakuna mgeni aliyeingia. Kumbe wale wale waliokuwa mezani, Chika na Munachi, ndio walikuwa wana mpango huo wa kumwangamiza mfalme. Basi pale wale wote waliotuhumiwa wakashikwa na kutolewa mezani kwa ajili ya adhabu nyingine, lakini pia wakaeleza kwamba chifu naye ndiye mwenye huo mpango mkuu na lengo lake Prince Olisa ndiye aweze kufunga ndoa ili awe mfalme mtarajiwa. Baadaye chifu anaitwa kujibu mashtaka kwa mfalme, inakuwaje yeye anataka kuweka sumu kwenye chakula kwa ajili ya kumwangamiza mfalme? Chifu alijitetea kwamba mimi nilifanya hivyo kwa sababu Prince Olisa ndiye anayetarajiwa kuwa mrithi wa falme yetu. Sisi tunatamani himaya yetu iwe chini ya Prince Olisa na sio huyu mwanao mkubwa Prince Jidane. Hivyo nimefanya yote hayo kwa ajili ya kuokoa himaya yetu, lakini hizo hazikuwa sababu tosha za kumshawishi mfalme aweze kumsamehe. Hivyo naye chifu akaunganishwa kwa kina Chika na vyeo vyake vyote vikashushwa. Baada ya hapo ukawa ushindi kwa Prince Jidane, na hatimaye mwisho kabisa tunakuja kuona Prince Jidane anapewa nafasi ya kumuoa mwana wa injinia huyu Titi, na maisha yao yanakuwa hivyo, wanapewa nyumba mpya, lakini na rasmi Prince Jidane ndiye mrithi wa kiti cha ufalme wa himaya hii ya Amali, na mpango wa chifu pamoja na Chika unaishia gerezani kwa makosa ambayo walikuwa wameyafanya kwa kujaribu kumuua mfalme ili Prince Olisa aweze kuwa mfalme. Nini maoni yako? Shiriki nasi kwenye comment hapo. Bye bye mpaka wakati mwingine.
Aviator, rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.